Habari za leo wapenzi watazamaji wa Mkuranga One TV. Leo katika kipindi chetu hiki cha kata zetu tupo katika kata ya Vianzi iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, tukizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kata hii. Na hapa tunaye mheshimiwa diwani wa kata hii Ala Saidi Lwinde. Yeye atazungumza masuala mbalimbali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kata yake pamoja na changamoto anazokumbana nazo akiwa yeye diwani. Karibu tuwe pamoja kufuatilia kipindi hiki kwa mara ya kwanza, na hiki ndicho kipindi cha kwanza katika televisheni yetu hii ya watu wa Mkuranga na vitongoji vyake. Asanteni, tuungane na mheshimiwa diwani ili tumsikilize. Abdalla Saidi Lwinde, diwani wa kata hii ya Vianzi. Kwanza congratulations. Hongera sana bwana kwa kuwa kijana lakini umeweza kuwaongoza vizuri wapiga kura na wananchi wanaoishi katika kata hii ya Vianzi.
Naam.
Kwanza kabisa watazamaji wanataka kumfahamu Bwana Abdalla Saidi Lwinde ni nani, amezaliwa lini, wapi, lini amepata elimu yake ya msingi na kuanza kujishughulisha na masuala ya kisiasa mpaka wapiga kura wa kata ya Vianzi wakawa na imani ya kuwa diwani wao. Hebu tupe historia yako, karibu.
Sawa, mimi awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kukutana hapa nikiwa na furaha kubwa namna kuona chombo chetu hichi cha Mkuranga Online umeona kinachukua habari zetu na kuzisambaza maeneo mbalimbali. Hii kwanza kwangu ni faraja. Lakini nikirudi katika historia ya maisha yangu pamoja na kutambulisha majina yangu, mimi naitwa Abdalla Saidi Lwinde.
Ndio.
Ni mzaliwa wa kata hii ya Vianzi, lakini katika kijiji cha Malogolo.
Ndio.
Nimezaliwa pale mwaka 1980.
Ndio.
Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 1980 ndo nimezaliwa katika kijiji kile cha Malogolo.
Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri baada ya pale mimi kuzaliwa nikachukuliwa na mama yangu mzazi kwamba tukaenda kuishi Dar es Salaam, eneo la Mtoni kwa Kabuma.
Ndio.
Nimekulia pale, lakini bado nikarudi kuishi Mtoni Madafu. Pale ndio nilipopata elimu yangu ya msingi, shule ya msingi kwa Mama Mele.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ile ndio nilipopatia elimu yangu mimi pale ya shule ya msingi.
Ya msingi.
Hatimaye tena nikarudi Malogolo kuendelea na mambo mengine ya kujishughulisha. Wakati huo mzazi wetu alikuwa mfanya biashara mkubwa kwa wilaya ya Mkuranga. Kwa hiyo baada ya kuishi Malogolo nikaanza harakati za kisiasa, kwa sababu baba yangu mzazi mimi ni mwanasiasa mkubwa ndani ya wilaya hii ya Mkuranga. Kwa hiyo pale mimi awali ya kwanza nilikuwa katibu wa kitongoji katika historia yangu ya siasa hiyo.
Ndio.
Baada ya kuhudumu katibu wa kitongoji miaka 5, ndipo nilipopatiwa uwenyekiti wa kitongoji naye kwa muda wa miaka 5. Nikaingia kuhudumu mwenyekiti wa kijiji kwa muda wa miaka 5, lakini kwa sasa ni diwani wa kata ya Vianzi sasa takribani na miaka 3 naendelea na udiwani wangu.
Asante sana. Hebu